Wako nayo itakuwa ngumu sana kwa Simba, Azam kuweza kushindana na Yanga. Yaani leo ilikuwa ni statement kwa Yanga Africa kwamba wanaomfuata nyuma kazi itakuwa ni ngumu sana, kazi itakuwa ni nzito mno kumwangusha Yanga kileleni.
Sawa, tumeona Fiston Kalala Mayele anaendelea kuonesha ubora wake. Tathmini yako jinsi unavyomtazama kwa jinsi ambavyo anaendelea kutupia, ni mechi nyingine anaweza kuongeza makutanua wigo wa kugombea kile kitu cha adhabu ambacho alichikosa msimu uliopita.
Fiston ni mchezaji ambaye hahitaji introduction. Au unahitaji introduction ya Fiston Mayele?
Ni wazi kwamba hastahili tena kufananishwa na wengine kwa sasa kwa level aliyokuwa nayo.
Ni striker wa kiwango cha juu. Bao lake la ngapi?
14.
14, sio? Anadaiwa goli mbili ili kuweza kufikia goli zake za msimu uliopita. Sawa. Kwa hiyo ni guarantee kwamba Mayele atafunga goli zaidi ya ambazo amefunga msimu uliopita. So huu ni striker ambaye hahitaji introduction. Ni striker wa kiwango cha juu. Ameendelea kuprove kila season kwamba anaweza ukamtegemea kwenye kufunga magoli, wala hana introduction. So is up to wengine kuweza kuishi kwenye standard ya Mayele, sio? Sababu tunazungumza kuhusiana na Moses Phiri, lakini ni season yake ya kwanza. Umeelewa? Atafunga goli ngapi we don't know. Ataweza kureplicate kwa msimu unaokuja tena hatujui. Lakini Mayele tunao mifano. Si umeelewa? Season iliyopita akafunga, msimu huu tena anaendelea kufunga. So ni top striker.
Sawa. Tumeona bila Feisal Salum Abdallah, lakini Young Africans bado ana performance bora. Ni wazi pengo la Feisal kwa jinsi ambavyo Yanga alicheza leo, huenda angekuwepo, nadhani kuna kitu kingeongezeka.
Yanga si imeshinda, sio?
Yes.
Kingeongezeka kwenda wapi sasa? Kwa sababu Yanga imeshinda. Sio?
Pengo lake umeliona?
Sijaona. Na hii inakuonyesha ukubwa wa klabu, ukubwa wa taasisi. Hakuna mtu mkubwa kuliko taasisi. Hakuna mtu mkubwa kuliko Yanga. You understand? Na leo hawa wachezaji wote uliowaona walikuwa na nafasi ya kuonyesha kwamba Yanga ni kubwa kuliko mtu mwingine yoyote. Sawa? Aziz Ki ame step up, amefunga bao la kwanza, amesaidia bao la tatu. Unahitaji nini kutoka kwa namba 10 wako? Sio? So Feisal anaweza akaenda na maisha mengine akaendelea.
Sawa. Tumeona pia sasa hivi bwana hapo kwa watu hapo kwenye usajili. Saido Ntibazonkiza amemwaga wino Simba. Ukitazama kikosi cha Simba na uwepo ama kuongezeka kwa Saido, unadhani Simba atapata faida kwa Saido katika maeneo gani?
Saido ni playmaker mzuri, ni playmaker mzuri. Ameonyesha hivyo akiwa Yanga na hata ameenda timu ndogo kama Geita Gold. Pamoja na quality ya Geita Gold, lakini peke yake ameonyesha standard ambayo anaweza akafanya. So Saido naye ni mchezaji mzuri na quality yake sio tu ameonyesha Tanzania, ameonyesha kwa national team ya Burundi, ameonyesha duniani kote huko alikopita. So ni playmaker ambaye naye hahitaji introduction.
Siku zote hakuna timu ambayo inaweza kukosa mapungufu. Kwa jicho lako la kiuchambuzi, ukitazama Young Africans ambayo dirisha dogo litafungwa Januari 15, unadhani ni maeneo gani ungestahili kuboresha kuweka katika michuano ya kimataifa, lakini pia kuendelea kuimarisha kikosi chao?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa kocha yote duniani ni ngumu sana kuimprove timu ambayo imeenda mechi 49 bila kufungwa. Umeelewa? Kwa kocha yote duniani. Yaani maanake ukitaka kuimprove timu ambayo imekwenda mechi 49 bila kufungwa, lazima utafute quality kuliko ile ambayo uko nayo. So is up to kwa Engineer Hersi kuweza kuonyesha hilo kwamba anaweza kuleta quality kuliko ambayo iko Yanga. Ukiwasikiza Yanga wanazungumzia kuhusiana na semifinal ya kombe la shirikisho, sio? Na nimemsikiza juzi hapa akizungumza akasema it's all about quality. Ukitaka kuimprove kikosi lazima ulete mtu ambaye analingana na waliopo au anakwenda kidogo mbele ya ambao uko nao kwenye kikosi. So nafikiri Yanga Afrika wategemee tu kwamba kuna quality players wengine ambao wataletwa kwenye kikosi.
Sawa. Kwa kumalizia, ukitazama pia kwa upande wa kikosi cha Simba ambacho kimeonekana kupata matokeo kwa tabu, kiko kanda ya Ziwa, mechi ya tatu anakamilisha kesho dhidi ya KMC. Ukitazama jinsi ambavyo ligi inaenda kimtazamo wako mpaka sasa hivi Young Africans anaonekana anashinda mechi ngumu. Ukitazama performance ya Simba mechi za kule na mchezo wa kesho dhidi ya KMC.
Itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu baada ya wananchi kufanya yao hii leo, it is a must win game kwa Simba. Simba hawezi kuafford kuangusha alama tena kesho. Akiangusha alama kesho itakuwa shughuli
inazidi kupungua, mambo yazidi
yani shughuli itakuwa imekauka yani. So analazimika kushinda.
Na KMC sio pushover, ni timu ambayo ina mtu mmoja mmoja, inao wazuri, ina kocha mkubwa Thierry Hitimana, so itakuwa ni mechi nzuri, lakini pressure zaidi itakuwa kwa mnyama.
Kumalizia kwa wanasoka unawaambia nini?
Merry Christmas. Yes, Merry Christmas. Hii ni special kutoka kwa mzee wa Jambia. I love you all.
Shukrani.
Pamoja.
Sisi tumesababisha kwa sisi mzee baba, si umeelewa?
Mikataba yote unayoiona ile kaita tayari.
Kwa wewe Feitoto leo unaona atembea hama kwa ajili ya Yanga. Leo Feitoto unaona Piramida mgombania, Orlando mgombania kwa ajili ya Yanga. Utaenda pale kwa mzee baba kwa Yusufu ukakandengano. Utakubali uende kwa Yusufu kwa Ndondo Cup? Utakubali kwa Yusufu kwenda uza ukwaju? Tajiri wa kweli amebaki ni Garibu peke yake mzee baba na Engineer Pogo. Uongo kweli?
Hapo tajiri, tajiri lazima utumie hela.
Kweli.
Tajiri huwezi kuwa unatoa sadaka tu. Tajiri unaenda msikitini sadaka unamaliza. Tajiri unatumia hela. Ghalib Salim Mohamed kaenda Katari, kaenda kuangalia World Cup, kakaa VVIP, kaanza mashindano yanaanza mpaka anaisha.
Mechi ya kwanza
Huwezi kuwa tajiri unauza ice cream huku unakaa unaenda kutoa sadaka, unaweza kusema unataka wachezaji wa Young Africans. Sisi tushawahi kuwasusia Pan Africa wachezaji kikosi kizima cha Yanga tukawaachia na tukachukua ubingwa wa Dar es Salaam Young Africans kwa kutumia kikosi cha wazawa, wachezaji wa ndani, tukiwa tunachukua wachezaji wadogo wadogo.
timu nzima.
Kwa hiyo Bakhresa anapotaka kuidhoofisha Yanga kwa kupitia ushabiki wake kupitia Makolo, tunamwambia sisi tuna uwezo wa kumuuzia kikosi kizima cha Yanga kama hela anayo, kwa sababu mimi najua hela hana. Kwenye matajiri watano Afrika hayupo, kwenye matajiri 10 wa dunia hayupo. Asijione yeye tajiri, kuna watu wana hela afu wamekaa kimya. Leo tumemfumba mdomo kwa kupitia Fiston Kalala Mayele Predator.
Nimemwambia hivi, yes tajiri kweli. Kama tajiri kweli mzee baba, leo tumevaa jezi gani? Jezi ya kijani.
Jezi ya kijani, jezi ya magorofa.
Jezi ya kijani ya magorofa, mtu amekufa. Hamna Faisal amekufa. Ndio ujue ukubwa wa Yanga.
Hapo.
Shabani Juma yuko benchi, mtu amekufa. Pira kubwa mno, pira PhD, mapasi madigrii. Mwanzo mwisho wanaomba mpira mpo. Ile ndo Azam. Tumwambie hivi, leo umeona pale mashabiki wa Simba Makolo wametushangilia mwanzo mwisho. Kwa sababu gani?
Yeah.
Wana uhakika nafasi ya pili watashika msimu huu baada ya Yanga. Na kama wanataka vichekesho, Fate Makolo mzee baba.
Yeah.
Leo hujamuona Modeo eti ana post eti mnataka kocha, mtaki kocha. Timu haiko serious mzee baba. Yaani wewe unauza mashabiki mnataka kocha. Uliza benchi la ufundi, je, mnataka kocha, mtaki kocha? Alafu nasema tajiri. Tajiri anakaa kwa baba yake. Yusufu anakaa kwa baba yake, wewe tajiri anakaa kwa baba yake.
Tajiri anakaa kwa baba. Tajiri anakaa kwa babako. Wewe una hela.
Tajiri kwa ni Garibu. Kamuonga mke wake pale kasri, pale posta, ndo tajiri kweli. Wewe Yusufu tajiri kweli anazurura Kumbagala. Tajiri kweli unaanza kuweka wachezaji wako kwenye mabweni. Tajiri kweli wachezaji wanakandangano.
Gharibu nyumba yake na uwanja wa ndege.
Tajiri kweli timu haina hata medali msimu wa tatu, tajiri wewe. Hiyo ni mzururaji, muombolezaji. Kama tajiri kweli mwambie aje akae mezani aweke bilioni 1.
Nyumba brother, nyumba Gharibu ina kiwanja cha ndege Kigamboni.
Buda baba. Mwambie.